Furahia na uburudike na vipindi vya Bujumbura TV.
Naam, icyifuzo cha kindi nyene, ivyifuzo vya bindi nyene ni Bujumbura TV guteza umuziki imbere w'abarundi, gushikana umuziki wacu kure aho uteza gushika makungu, aho umuntu wese acha kumenya abarundi bakora iki, aho tumbere hose, imihingo yose tumbere. Kugira subscribe, gira na like, gira na comment, ushaka kuwa mbere kuronka vyinshi bivuye muri Bujumbura TV. Check, ndi kumwe na Scott kwenye camera, right, na Big kwenye mic, right? So right now ino munsi watuvugane vyinshi ivyerekeye umuziki ndundi. Ni umuririmbyi wo mu Burundi, ni umwana akiri muto, ni umwana akiriko ariko avuga ati jewe muri kano kanguma nkore ibintu bimeze neza. Ni System, ni indirimbo yiwe, reka tume ikaze muca mubona vyinshi vya System yiwe, ama system, urukundo rwa System. Karibu bro. Salama, uko fresh?
Salama kabisa. Safi kabisa.
Naam, niko na Madiba the Classic, mzee wa ma system. Alafu system yenyewe una yani nisemaje tena? Mnanionea mtu hapo.
System.
Ni system.
System.
Kuvaa ni system.
Yeah, kila kitu unajua tena hadi kwenye moyo kuna system.
Saa ni system.
Yeah, hiki kila kitu kina system yani. Si unajua hata mwanadamu ana system, maana mwili wake ni system na.
Ni dhahabu ni nini? Hii hapa.
Hii si unajua tena mambo ya usanii vile vile kawaida tu.
Madiba, karibu Bujumbura TV bro.
Asante sana, nimeshakaribia. Yeah, na nawasalimu pia wote wanaotufuatilia hapa kwenye TV ya Bujumbura TV. Yeah.
Right, ni second yako ya pili kwenye Bujumbura TV kufanya kipindi kwa Bujumbura TV. Unajifeel aje first?
Unajua kwanza watu wakikujifikiria na wakakupa nafasi na kwanza ni kitu kizuri, ni sapoti kubwa sana, maana sio kila mtu anaweza kufika hapa au anaweza kupata hiyo opportunity bila nyinyi kumpatia. So ni kitu kizuri, mimi najisikia furaha huwa every time nikiwa hapa. Yeah.
Ila wakati nilikuwa niona kuna kitu ambacho nilikosa kwa mwili wako. Nywele zilienda wapi bro? Basi ni nywele uliziuzisha inakuwaje?
Nywele uzuze kwa nini? Nimeamua kuchange look, yeah. That's how it is. So unajua tena msanii ana change look anytime. Yeah.
Na wana tatu tuongelee kuhusu System, ngoma yako ya mpya ilitoka video na audio. Audio Bantu Boy, video yule yule mtu wako karibu sana ambaye kufanyia video. Kwa nini kufanya zote au kufanyia mu Bantu Boy?
Okay, swali lizuri sana. Unajua kila mtu ana business planning zake. So mimi na plan zangu kwenye business. Bantu Boy nafanya video na mimi vile vile na mtu ambaye ananitengenezea video. So siwezi enda ku brand kitu cha mwenzangu na mimi najua kwamba nina changu afu na contract nacho. So nimeamua kutumika naye video maana ni director mzuri, anaweza na ni mkubwa vile vile. Ni director ambaye ukitazama ana quality, kuna hata wa director wa nje anashinda. Hata nyinyi pia mkitazama video mnaona kwamba kuna creation kibao, kuna mambo ambayo kwenye video zake hapa Burundi hauwezi kutana kwenye zingine. Yeah, ndo hicho nilichopenda kwake. Yeah.
Na mkwangu first let me say congratulations for your video. Ilikuwa fresh nini kila kitu, lakini hapo kwa producer, right? Producer hatumzoi sana kwenye video hapa Burundi. Kwa nini anafanyia video mtu mmoja afanyie wengine?
Asante sana, swali lizuri. Okay, so unajua kila mtu ana plan zake kama nilivyosema. Yeye ana plan zake, sio kwamba ananifanyia mimi tu video. Video anaweza hata na wewe ukiwa kuna video atakufanyia, but mimi na maongezi naye, yani mkataba vile vile.
Lakini hatujamuona kwenye zingine video. Zingine video ni wengine, lakini hatujaona video zake ambazo anazitengeneza.
Okay, unajua ndo ile nilikwambia kila mtu ana mpangilio wake. Mimi nilivyotoka mliniona mimi tu, but nyuma yangu hamjafahamu kuna vitu gani au kuna watu gani, but nachoweza kusema hapo kwenye video sidhani kama ni mimi peke. Ni mimi peke yangu, hapana. Kuna wengine but nahisi tu muda wao haujatimia ili waweze kuachia kazi zao. Yeah.
Na mjongele ngoma yako mpya System, System, kwa nini System? System mara ya kwanza kuona cover nilizani kwamba ni ngoma ya beef, lakini kuja kuona ya mapenzi na aje bro?
Okay, kwanza mimi sifanyagi beef. Unaona? So
Ukisikia title vile, ukisikia System, kwa system, sasa inakuwaje system? System what? Ah, unasikia yani inakuwa sasa vile ni beef yani titre.
yeah. Okay, system unajua maana ya system. Ile system unajua kila kitu kina system yake. Simu ina system, computer ina system, hata mwanadamu ana system, yani moyo, akili, hizo zote zinatumika kwenye, yani ni system Mungu aliyoweza kukupa. So kuna hata mapenzi yanatawala sasa, yanaingia kwenye ile system ya mwanadamu. So mapenzi yakisha kutawala, yanaweza kukutawala kiakili au yakakutawala hadi kwenye moyo, na yani yana mahali yani kila kitu kina nafasi ambacho, yani hayo mapenzi yana nafasi ambao yanaweza kufika.
So mimi na yametawala kwenye System, kwenye ile nyimbo ya ndio kwa maana nimeamua kuita System. Yaani ni upendo ambao ulitawala mwanadamu, yani mwanaume.
It means this is true story.
Sio kwamba ni true stories.
So, kila siku hakuna feature, mtu akuwa karibu sana mtu ambaye unampenda. Oh, njoo hivyo tena, njoo system hizo hizo.
Kila kitu kiko kwenye system. Unajua tena kila kitu ni ratiba. Yeah, ndio hivyo.
Naam, kwa nini uliamua kwenda kufanyia audio yako Bantu Boy? Au hujarudia tena kwa Kodi?
Ah, Koli ni mtu wangu. Koli ni mtu wangu, ni producer ambaye anaifanya vizuri sana, yani vizuri sana. Alafu Bantu Boy nimependa kusikia tu product yao ya kama kawaida.
Mimi nakuuliza swali kwa sababu kuna rumors ambazo zilizopita kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba ile ngoma ingeenda mu Bantu Boy ingerudia kwa Kodi kwa sababu producer ambaye aliproduce ile ngoma inakuwa sasa vile hajatimiza kile ambacho Kodi anaweza kutimiza mwa ile ngoma. Au sijui unasema aje wewe kwa hiyo? Kwa sababu watu wengi walilaumu sana wakisema kwamba ungeuza kwa Kodi.
Watu gani hao? Comment zimetoka wapi?
Comment niliziona kwenye group za WhatsApp, Facebook, post pia nimepost na ile page, ile cover. Watu walisema kwamba ngoma iko fresh, video iko fresh, lakini kuna pungufu fulani hivi.
Ya unajua kwanza ile ni style ambao watu walikuwa hawaizoi kwenye hii industry. Watu wengi wanapenda kusikia product ambazo wameshawahi kusikia. So mimi najiinspire mimi mwenyewe, unaona. Napofanya nyimbo nakuwa najiinspire mimi mwenyewe. So unaposikia kitu kimebadilishwa, kimebadilika, so lazima yani ujaribu kusikia hiki ni kitu gani, mbona kigeni hivi. So kama hujakisikia kwa utaratibu unaweza ukaweka comment, but ukiweza kusikia kwenye utaratibu, System ni nyimbo kubwa, ni nyimbo ambayo ina creation nyingi sana, ambayo ukiweza kusikiliza ni nyimbo ambayo hata wa nje najua wanatazama hii industry yetu. So wakitazama na hisi na wao ile nyimbo najua wanaweza wakaiweka kwenye competition zao. Yeah, I know that. So mimi kiufupi sio kwamba eti wamepokea vibaya, maana kwangu mimi napata the best comments ambazo nazozihitaji. Kweli hapakosi watu ambao wanakuwa na doubt kwenye kazi, but mimi sinaga doubt kwenye kazi zangu. Napozifanya nakuwa nimefanya kitu, maana nakuwa naamini creation zangu na so mimi napotoa kitu, unajua wewe unaweza kuwa una kitu chako umekikamilisha kivyako, but kwenye watu hakijakamilika. So kitu kinapotoka ni kutumika na comment za watu. Kuna watu ambao watapenda, kuna watu ambao hawatapenda, na kuna wengine tu wanaponda jili waponde, sababu tunajua tena. Yeah.
Now, a part of that song ambayo ulifanya kwenye studio ya Bantu Boy, kuna ingine song ambayo unategemea unatarajia kufanyizia Bantu Boy?
Song zipo nyingi, song zipo nyingi.
Bantu Boy?
Kwa nini tu Bantu Boy?
Kwa nini? Kwa sababu tulisikia.
Mimi natumika na producer tofauti ili niweze kuleta product tofauti. Mtu ambaye anayejibana kwenye studio moja, najua kuna wengi wanajibana kwenye maproducer wa moja tu, but mimi natembea maproducer tofauti na so BJ mimi nahisi nishatumika na kama maproducer wote, yani 88% nimeshatumika, nimeshafanya nao kazi yani. Yeah.
Na guys, mshasikia ni Madiba, tuko na Mr. System, Mr. System guys. Classic Boy.
Yeah.
So alright, kwa watu ambao wanataka kufuatilia kwenye social media zako wakufuataje?
Oh, sawa sawa, hapo umeniuliza swali lizuri, maana watu wa huku kwetu wazidi kutufuatilia sisi wasanii wao kwenye mitandao. Unaona? Mitandao hizi siku mziki unahamia kwenye mitandao, yani social media. Unaona? So wazidi kufuatilia Madiba the Classic kwenye page yangu ya Facebook pale, unaandika Madiba THA, hapana DA, THA Classic, Madiba the Classic. Unaweza pale una follow, una like na unaweza kufuatilia habari zangu tofauti. Unaenda kwenye YouTube yangu ni Madiba the Classic vile vile, unaandika pale, una subscribe, una like na una share video vile vile. Kuna video yangu mpya iko pale, na pia unaweza ukaenda kwenye Twitter yangu ni Madiba the Classic na Instagram ni Madiba the Classic I say. Yeah.
Na Madiba, shukrani sana kwa kuitika wito wetu na neno moja Bujumbura TV.
Neno ambalo naweza kusema ni watu wazidi kufuatilia Bujumbura TV, wazidi kuwapa support, maana nyinyi ni watu wakubwa mnayejitolea. Ni kitu kizuri sana. Unajua miaka ya nyuma tulikuwa tuna ma TV online, but kwa sasa kuna watu ambao wanajitolea na kuweza kuonesha ma TV online tofauti. So inakuwa ni vizuri sana kuonesha vipaji vya watu tofauti, na inakuwa ni fursa kwa wale ambao hawakuweza kufika kwenye radio au kutusikia kwenye radio but wakatuona Vile vile kwenye YouTube channel, na wazidi kunifuatilia kwenye page zangu, kwenye channel yangu ya hivyo hivyo. Kuna kitu kipya kama nilivyosema, system iko pale YouTube, weza kuitazama, uishare, ni video kubwa international.
Madiba, tungependa tujue kwanza kitu ambacho natarajia huu mwaka wa 2019.
Okay, mwaka 2019 ni mwaka mkubwa, nahisi ni mwaka wenye industry yetu itapiga step kubwa kuliko miaka yote, maana kila siku tuna wish a happy new year and good stuff in our industry. So ni kitu ambacho mimi natarajia tutafanya mabadiliko makubwa kuliko 2018. Unaona 2018 kulikuwa na mabadiliko makubwa sana sana, maana industry yetu inazidi kupiga step vile miaka inavyosogea. So mimi kiufupi ninachoweza kusema, watarajie mambo mema, mambo safi, yani wazidi kupata ile ile quality ya Madiba the Classic, maana siwezi nikaangusha mafans wangu. Nimekuja kwenye industry na lengo kubwa na kuweza kuwasaidia, kujisaidia mimi mwenyewe ili waweze kunisaidia. Yeah.
Naam guys, sasa tuingie kwanza kwenye maisha yake kwanza kiufupi kwanza. Madiba atumuone just anafanya base na wengine wasanii au anafanya base zake zake tu iko iko tu atumuone msiti nini. Inakuwaje Madiba jua anaonekani sana?
Okay. Unajua kuonekana, kuna kuonekana tofauti kwenye industry, naonekana kama kawaida yangu.
Naongea sana hii base hapo sababu wasanii wengi wanatumia base sana mwa hizi siku.
Okay, unajua kwanza mziki kweli bass sio vibaya, but bass unatazama na bass yenyewe. Unaweza ukafanya bass nyingi sana, ukaongea sana, ukaongea, but mwisho wa siku ukaja kuachia kazi ikawa ni ya ulofa, watu wakaja kuiponda. But ukifanya kazi sana, maneno madogo, inakuwa ni vizuri sana. Yaani wasanii wengi wao wetu hapa wanakalia mdomo, unaona, wanakalia sijui nitafanya hivi, sijui nitafanya vile. Kila siku ukitazama hapa kwenye industry yetu, base zao au strategy zao wanazozitumia ni za beef, unaona, beef every day, beef beef. Unajua if you beefing with someone kila siku, watu hawachukuliagi kila kitu eti sawa kwa sawa, unaona. Kuna wale ambao wanafanya base, but hizo base ni za beef, alafu kuna watu wengine mafans mwisho wa siku wanachukulia ni kweli. So vile base kama hizo zinarudisha industry yetu nyuma. Na mwisho wa siku unakutana hata wale mameneja wangeweza kusponsor pesa yao au kuwekeza pesa yao kwenye mziki, hawawezi tena kuwekeza, maana wanaona kwamba sisi wasanii wenyewe kuna wale ambao utafikiri akili yao haiko sawa. But mimi nachoweza kuambia, msio na woga, kuna wasanii wanakuja na wanatumika vizuri. Yeah.
So from the start of your career, hatujaona Madiba anafanya collab yoyote ile, kila siku ni Madiba mwenyewe. What about this?
Okay. Unajua kila mtu anakuwaga na target yake. Target ni ipi? Kazi mbele, kazi mbele, uache kwanza hizo base ulizozisema. So mimi kwanza nafanya kazi, najituma ili watu waweze kuona Madiba anajituma kivipi. Collab ninazo, na kuna baadhi hata collab nimeshaweza kuzishuti, na soon mwaka 2019 mtarajie vitu vikubwa.
Naam, kwa mtu ambaye amjui Madiba na yani kwa mfano amsikia kwenye radio au namuona kwenye TV au namuona yani different places, right? So ningependa nijue Madiba ni mtu gani? Madiba anapenda nini?
Okay, Madiba ni mtu yuko very very simple, na Madiba watu wengi huwa wanajiconfuse, wanajihisi eti wakimsogelea ni mambo mengine, but mimi niko mtu niko very simple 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 but serious, niko serious. Mimi napenda watu niongee nao wako serious, sipendi mambo ya mtani, but mimi ni mtu niko very very simple. Hata hapa kwenye kamera unaniona nipo simple. So hivi hivi unavyoniona ndivyo hata ukinisogelea mimi niko simple. Ukiongea na mimi I'm very simple kabisa. Usio na woga, usio na chochote big. So unanifahamu, yeah. I'm very simple, ndio hivyo. So na watu mafans wangu mwezi kama mko, yani ukitaka kuniongelesha mimi niko free. Niko free anytime kwenye page yangu, kwenye WhatsApp yangu, Instagram, yani uweza kunitext anytime. Mimi niko tayari kujibu na feel free, yani be free to. Yeah, I'm easy. Yeah.
Thank you sana, and I wish you a blessing and happy new year.
Happy New Year to you too, and Scott on the camera, and everybody who's following us and watching us on Bujumbura TV. Keep watching because we run this. Yeah.
No, guys, thank you so much, guys. Thank you a lot for being with us. Thank you a lot kuwa nasi from the morning, from the scratch of the Show right now. So shukrani sana supporters, support Burundi Music. Subscribe and like kwenye Bujumbura TV right now if you're not yet, right? So it's Bujumbura TV, Instagram, Facebook, Twitter, Bujumbura did the same, guys. We love you so much. On the mic you were with Big na Scott kwenye kamera. Ciao.
Furahia na uburudike na vipindi vya Bujumbura TV.